Kuna watoto wetu ambao wanasoma, mashule yao imeharibika. Mimi nataka niwatangazie hapa Nairobi, serikali tumetoa shilingi bilioni 1 ya kujenga mashule yenu upya. Tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Nairobi na kila mtoto wa sehemu zingine za Kenya wanarudi shuleni pale tutakapofungua shule, wapate shule yao iko sawasawa, ndio mtoto wa Kenya asikose mahali ya kusoma. Jambo la nne, wananchi wa hapa Kiamaiko, tunaelewana? Wale wote mali yenu imebomolewa hapa na hii maji, si namna hiyo? Mimi nataka niwasihi, kwa sababu wengi wenu mumetoa mali yenu kwa hiari. Mimi nataka niwahakikishie kwamba tutawapangia makao mbadala, na mimi nataka munisikize vizuri, watu wetu wa Provincial Administration, National Government Administration Officers, wakisaidiana na wanajeshi, wakisaidiana na NYS, wakisaidiana na askari wetu, wale wote households 40,000 hapa Nairobi ambayo wamehamishwa kwa sababu ya safety yao, kila boma serikali tutawapatia shilingi 10,000 ya kutafuta makao mahali mtakaa mkingojea mpango ya serikali. Nyinyi mnanielewa? Nataka munisikize tena kwa makini. Nataka munisikize kwa makini. Mimi nimesema kila boma ambayo tumehamisha hapa, tumeandika majina yenu, na tutahakikisha ya kwamba wale walikuwa wanaishi hapa, kila boma, kila nyumba, tutawapatia pesa ya kutafuta mahali ya kurent for the next 3 months, wakati serikali inapanga vile mambo yenu itashughulikiwa. So every household of the 40,000 households that have been displaced in Nairobi County, every household is going to be paid 10,000 shillings so that they can find alternative accommodation as we plan for their future as a government, so that every Kenyan has a home and a place to call home. Tumeelewana? Na nimesema hiyo pesa haitakuliwa na mabwenyenye. Wale watu wakijaribu hiyo Kiswahili watakutana na mimi. Nimewaambia wakora na wafisadi na wezi, mambo yao ni matatu. Nyinyi mnanielewa? Tumekubaliana? Jambo la nne, nataka mnisikize tena kwa makini. Sawa sawa. Hii riparian reserve yote hii riparian reserve yote, mahali wananchi wameondoka, sasa tutakuwa na mpango ile niliwaambia, mpango ya housing ambayo itasaidia sisi hawa wananchi wanaishi katika slums, na tuko na wananchi zaidi ya milioni 7 Kenya wanaoishi katika slums kama hizi, na ndio nilisema lazima tuwe na mpango ya serikali, na ndio nikaanzisha hazina ya housing. Watu wengi walikuwa wanapiga kelele, lakini mimi nataka niwaambie hivi, kupitia hiyo mpango ya affordable housing, hiyo hazina ambayo tumeanzisha sasa hapa Kiamaiko, hawa watu wametoka hapa, wiki hii tunatangaza kandarasi ya kujenga nyumba 5,000 ambayo itafaidi watu ambao wametoka hapa, wao wataenda kuishi kule. Nyinyi mnanielewa? Kule Kibera tunaweka nyumba 5,000. Hapa Kasarani Mwiki tunaongeza nyumba 10,000. Wiki hii peke yake tunatangaza ujenzi wa nyumba 20,000 ambayo itasaidia watu wa Nairobi ambao